Naam, ni Wayne Rooney aliyekuwa nahodha wa Man United baada ya kichapo cha mabao 4-0 dhidi ya Everton, timu yake shikatama tushindwa kulikoni bwana. Jamaa hata hawezi wakanikaribisha mapokezi mazuri angalau. Na Chelsea katika mchuano ulivyoona alitoka suluhu bin suluhu. Tottenham Hotspur pia hao sare tasa, hakuna yote aliona lango kati ya Tottenham Hotspur na Swansea. Huddersfield wakatoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Leicester. Matokeo ya wikendi pengine Jafo, ni matokeo yapi ambayo pengine kwako unahisi kwamba ukiyatazama ulikuwa unatarajia ama pengine huko unatarajia? Liverpool 1-1 dhidi ya Burnley, Newcastle 2-1 dhidi ya Stoke City, Watford wakati wa kitanzi nyumbani.
Liverpool kwanza nilistuka Liverpool. Liverpool ilinishangaza.
Naam.
Walikuwa wanacheza vema, lakini pale nyuma nilikuwa pale kijana nikamwambia beki si nzuri pale nyuma.
Naam.
Lazima Klopp afikirie jambo atakalofanya sababu hapo kuna shida.
Jurgen Klopp. Naam.
Kuna shida hapo na watafungwa mabao mengi sana. Sasa mechi hiyo ilinistua kidogo. Newcastle nyumbani nadhani wazuri sana.
Naam.
Watford sijui. City walipata wanyonge nadhani. Mabao 6 kwa Watford yalikuwa mengi sana. Watford imekuwa ikisumbua, mwaka jana ilisumbua United sana, ndio wao sasa wanachapwa mabao 6.
Ilikuwa ni mingi.
Nadhani kuna walikuwa tu wanyonge siku hiyo. United nadhani kufunga mabao 4 kawaida hapo, sidhani kuna jambo mpya.
Chelsea. Tena jamaa la Man U ile, eh?
Na De Gea akatengeneza, De Gea akafikisha mechi 100 bila kufungwa, jambo zuri sana hapo.
Naam. Clean sheet, eh?
Chelsea na Arsenal. Nadhani Arsenal jana walicheza mechi, juzi jana walicheza mechi nzuri sana sana, sitadanganya.
Naam. Naam, ilikuwa ni juzi ama ilikuwa ni juzi?
Jana majuzi jana wewe. Arsenal
Ilikuwa ni jana. Kwani nilikuwa wapi mimi? Leo ni Jumatatu.
mambo yako magumu. Arsenal walicheza vema sana jana.
Naam.
Lakini hao walikuwa wameenda kutafuta sare au kwenda kushinda mechi ile. Walikuwa wameenda kutafuta sare. Walikuwa pale nyuma.
Lakini nilipata nafasi kadhaa.
Walipewa, Luiz alitolewa kisha hakuna tofauti. Mimi nitasema hivi, Lacazette, nilikuwa naona mechi jana kati ya PSG na Lyon. Lacazette bado mwaka huu sidhani atawafurahisha mashabiki wa Arsenal.
Bado.
Bado hajaingia mchezo huu. Ukiangalia mechi ya Lyon jana walikuwa wanamkosa. Sasa hapa sidhani bado hajaingia na itamchukua kama mwaka mmoja miaka miwili.
Lakini hapa ligi ya Uingereza
Ukiona Lukaku na uangalie Morata. Lukaku alikuwa anacheza
wanikumbusha kana kwamba ni kama Lindelof, eh?
naam. Lindelof, lakini bado ndio nasema ukiangalia Morata na Lukaku.
Maana mchezaji ni mzuri lakini ligi bado. Kwa hivyo apatiwe nafasi nje pale.
Lukaku yeye amecheza pale English Premier League, amezoea.
Amezoea.
Morata bado, Lacazette bado.
Bado.
Lazima muwape muda na nadhani muda ni mwaka mmoja. Na nadhani hawatafunga mabao mengi vile.
Naam, mwelekezi wangu Odi, tuangazie basi jedwali hili baada ya matokeo haya na matukio pia, mambo yakoje? Nani ambaye yupo kidedea, nani yuko kileleni?
Hapa kuna makosa, nadhani nafaa kuwa United juu, City chini, sababu hakuna tofauti pale.
Hakuna tofauti.
Naam, hakuna tofauti kabisa.
Kwa sababu Manchester City C.
Oh, hilo tu.
Hii ni cha, hii ni U, hii ni cha.
Sawa, umemfunza basi.
Ndio alikuwa mwalimu wako.
Nimekubali. Nimekubali hapo.
Naam, timu hizi mbili.
Chelsea sijui, wamekuwa wakishinda kisha jana wakatoka sare. Nadhani bado wana wachezaji wazuri, watacheza vizuri, wanaweza maliza nafasi nzuri. Newcastle wamekuja vema sana na nadhani kocha wao ndiye tofauti pale. Tottenham kutofunga jana.
Msimu huu si msimu wao. Manake msimu jana kumaliza katika nafasi ya pili, msimu huu kidogo katika uga ule wa Wembley.
Ai, Tottenham. Sijui. Na tena unajua wanyama achezi sasa siku hizi. Sijui nikimfanyika kwani injury yake mbaya sana sijui. Haya, Huddersfield wamepanda, wanacheza vizuri.
Huddersfield walianza vizuri lakini kidogo
Liverpool, nadhani Liverpool watakuja juu. 4 bora Liverpool watakuwa pale. Southampton pia nao ni timu ya kuyumbayumba. West Brom, Pulis sijui anatakaje. Sijajua Tony Pulis ana mpango gani na hii timu. Anataka wacheze tu pale katikati, anataka washindanie kombe, sijui. Bado sijaelewa mambo yao. Nani mwingine pale?
Naam,
Arsenal hawafiki bana mambo.
natafuta Arsenal hapa mimi. Audi natafuta Audi anasema wachana na timu yangu.
Nimeshindwa, sijawaona.
Maana naitafuta hiyo Arsenal mwenyewe. Si waone hawa Arsenal sijui.
Tuache Arsenal, tuache tafadhali.
Tuache.
Tuache.
Naam, kabla ya kupitia jumbe za watazamaji, tuzungumze kwa kama dakika moja hivi ujio ule wa kigogo aliyekuwa kigogo wa Bundesliga Lothar Matthäus. Mna mipango gani?
Lothar yuaja kesho saa 12 atakuwa amefika pale uwanja wa ndege inshallah.
Naam.
Kisha atakuwa pale aongeleshe wanahabari. Kisha ataanza kutembea, atembea awaone Watu hapa na pale. Saa 11, naam, saa 11 atakuwa hapa na atakuwa hapa aongee nawe.
Washikadau wa soka.
Natumai kizungu chako kita.
Mimi sasa niko kusema natumai Kiswahili chake. Mimi ndio mwenyeji, mbona sasa nilimtumia kamusi?
Lakini ndio, lakini bana, jaribu jaribu hapa, jaribu.
Pale mtumia kamusi ba.
Nitakununulia dictionary sasa, usome leo usiku.
Ehe.
Lakini saa 11 yuko hapa aongee nanyi. Kisha siku ya Jumatano aenda pale Maisa.
Naam. Maisa, naam.
Pale anaenda kucheza na watoto karibu watoto 60 na kuwafunza, kuongelesha makocha, kujaribu kujua wafanya nini hapa Kenya, na yeye pia wapatiane mawaidha ya kutoka kule Ujerumani, kuambia mkiongeza haya na haya mambo yatakuwa mazuri.
Kwa funza funza, naam.
Na tunajua kwamba huyu alishinda kombe la dunia, aliinua kombe la dunia.
Naam. Kombe la dunia.
Akiongelesha hao vijana wadogo waambie ukitaka kufika pale juu, ukitaka kuinua kombe ile ama kucheza hata kwenye kombe la dunia, wafaa kufanya 1 2 3. Na najua hawa vijana wadogo ni rahisi kuwafunza. Wakishika hayo mambo ambayo atawafunza, najua kwamba hiyo safari ya kufika kombe la dunia mwaka wa 2022 inawezekana, bora tufanye yale ambayo yanahitajika kufanyika. Na baada ya hapo Lothar pia tutampeleka pale mbuga la wanyama la Nairobi na aenda kuwa kizazi cha Lion Cub, sijui aitwaje kwa Kiswahili. Lion Cub aitwaje?
Tazama mtoto tu kwa sasa lakini.
Mtoto wa simba. So anaenda kumchukua mtoto wa simba awe mtoto wake na amtunze, alafu tutamtembeza pale ndani aone wanyama wengine, ajue kwamba Kenya kweli sisi
Naam. Na tuna wanyama.
tuna wanyama na pia tuna wachezaji wa mpira.
Na pia tuna Victor Wanyama.
Lakini pia na tungetaka pia kwamba watu wajue kwamba Star Times sisi tuko hapa kuwaonesha watu kwamba ndio tunawaletea mechi hizi katika runinga yetu ya Star Times, lakini pia tuko hapa kama jamii ya Wakenya na tunataka kusaidia majina makubwa yaongeleshe watoto na pia sisi tusaidie kukuza vipaji hapa Kenya kama Star Times.
Kuleta majina makubwa makubwa, angalau majina ambayo yametoa mataji.
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji, CHAN wenyeji wa CHAN.
Nitaenda na yale ambayo kiongozi wa kitambo wa FKF alisema. Itakuwa miujiza.
Nani?
Viwanja havipo.
Sam Nyamweya?
Naam, viwanja havipo, lakini Nick anasema yawezekana. Sasa pia mimi niko hapo nangoja kuona, sababu sijui.
Naam, Mutuku Fred anasema imejitolea kuleta na kuhakikisha CHAN itakuwa Kenya. Samuel Shumek anasema Harambee Starlets kukutana na Zimbabwe katika nusu fainali ya COSAFA kwa wanawake baada ya kulaza Swaziland bao 1. Kwa asante sana, hongera kwa vipusa wetu. Calvin Dura anasema Gor Mahia imeshachukua ligi wapo naam, Gor Mahia ishachukua ligi. Haraka haraka najua muda umetupa kisogo. Brian Abere anasema la, hamna imani kabisa kulingana na hali ya kisiasa nchini. Mambo si mazuri sana. Palma Kubuka anasema ndio Kenya imo tayari kwa sababu wanafanya juhudi juu chini kutengeneza viwanja vya humu nchini. Abashwil George anasema mwambie Vandula Vansami kwamba ingawa bado tu mbali, mikakati ipo na nia ipo. Jacob Abere Ombata anasema kwa kweli sioni sababu kuu ni siasa zetu za humu nchini. Mpenzi mtazamaji, kauli zenu ni nyingi, lakini kwa sababu ya muda mtaniruhusu niondoke na kuacha na kauli ya siku, lakini kumbusha tu kwamba kesho nitakuwa na noga noga lugha yangu ya Kizungu, manake nitakuwa na mgeni mashuhuri hapa katika makala ya Zilizala Viwanjani, si mwingine bali ni Lothar Matthäus, kigogo yule wa ligi ya Bundesliga. Hivyo basi usicheze mbali.